Investigation on the same.
Viongozi wa wanafunzi wa vyuo vikuu na makasisi watetezi wa haki za afya ya uzazi jijini Nakuru wametoa wito kwa serikali kuhakikisha kwamba mipira ya kondomu ya bure kwa vyuo vikuu na taasisi za elimu inapatikana, wakisema hali inatarajiwa kuwa mbaya zaidi kutokana na kusitishwa kwa ufadhili kutoka Marekani hivi majuzi iwapo serikali ya Kenya haitaingilia kati. Vikundi hivyo vimesisitiza kwamba upungufu wa mipira hiyo ya kondomu umeshuhudiwa tangu mwaka 2023 na kusababisha ongezeko la visa vya maambukizi mapya ukimwi, huku wanafunzi wa kike wakilazimika kukatisha masomo yao baada ya kupata ujauzito. Livia Bosibori, kiongozi wa wanafunzi na wanafunzi katika taaluma udaktari katika chuo kikuu cha Egerton, ameomba serikali kutoangalia upande mwingine na kufanya kipaumbele kuhamasisha wanafunzi umuhimu wa kuangazia usalama wao wa kiafya. Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa shirika la Reproductive Health Champions Martin Lunalo anaitaka serikali kuimarisha bima matibabu hasa kwa kina mama wajawazito, akisema huduma mbaya chini ya SHA zinasababisha ongezeko la vifo.
We noticed that the supply of condoms has not been there in the institutions. Therefore, youths are just engaging carelessly, leading to the high numbers of HIV cases and unintended pregnancies. Another key challenge that students have, people don't have the necessary information, adequate knowledge, what is sexual reproductive health rights. Then the students don't also have enough support. Like those students who end up being pregnant or who are infected with HIV and AIDS, what is next for them?
We are calling upon the government of this country that we've heard you talk about SHA, we've heard you talk about SHIF, we've heard you talk about NHIF, and majority of women are dying in these facilities. We've seen them not getting out alive. And that has even disconnected the families, because when we as a husband, when I take my wife to a facility for a maternity facility to get that delivery service, and I go home with a kid without a mother, that already has disconnected my family.
Let us have a safe space where we can talk these issues without being discriminated, or even me personally, I can get discriminated because my community will feel like I don't respect the virtues that is there based on our religion. But it's the normal conversation that we have, and which the religious leaders should actually have this conversation at the religious aspect and try to align with the teachings that we have, made by the Bible and the Quran.
Huku baadhi ya viongozi wa